Shetani na maajenti wake wote huwa hawataki na hawapendi wanadamu wamsikie Mungu. Ndio maana katika ulimwengu wa roho wanadamu wengi, sikia, niliwahi kuwafundisha nikawaambia, Mungu target yake, aim yake, alitaka hivi na anataka hivyo. Akimuumba mtu tangu tumboni mwa mama yake, huyo mtu alimuumba aweje? Akizaliwa awe anaona rohoni, anaona mwilini. Huyo mtu awe anasikia mwilini na anasikia rohoni. Kwa nini? Mungu ametaka iwe hivyo ili msipate shida ya kujua njia ni ipi ya kufuata, eneo gani la kwenda. Lakini maarifa ya kibinadamu ambayo Ibilisi anayainua kwa watu, uchawi na wachawi, maganga na mapepo, wanaanza kushughulika na mtu kuzuia masikio yake ya ndani kuhusu Mungu. Wanazuia macho ya mtu ya ndani asione kiroho, ili akaona mbinu za Ibilisi akazijua. Wanamfunga macho, wanaanza kushughulika na macho. Hakuna mtu ambaye haoni kiroho, haipo. Hakuna mtu ambaye asikii kiroho, maana Mungu ni roho, na maabudu Mungu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli.